Chama wana kitambulisho. Jumatatu tunaenda kusimika bango pale makao makuu. Dube tunaenda tunasimika bango kule wapi kule Chamazi kule.
Umesafisha njia katika upande wa usajili na fununu kuhusiana na Dube. Huko unalizungumzia kuhusiana swala.
Mle ndio tushamalizaga kitambo. Yaani ukisikia kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu basi ni Dube. Yaani ukisikia kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu. Sasa sisi wauzaji wa supu, sasa Dube tunamfananisha na mbuzi. Yule long time ago. Piga mahesabu Azam hajacheza. Dube hajacheza mechi ngapi kwa Azam? Wewe mwenyewe ushakubali. Wewe unaona post ya Azam yake afunga madishi jana. Wanakuambia tunakutakia kila la heri, tunakutakia mafanikio mema. Tunasema mama umewataka. Sasa kule kwa watoto wa Mudi kule. Kila siku tunataniaga chama mzimu wao ule. Waambieni watoto wa Mudi chama hataki kuwachezea watoto ambao wanakwenda kushiriki kombe la Luza, kombe la watu waliofeli, kombe la shirikisho ambao kocha mwenyewe anashiriki. Oh, waambieni chama I'm coming Dar es Salaam Young African. Sasa msimu ujao hapa na chama, hapa na Dube, mtoto wa Mudi nisipomwamba 10 mimi sijui mimi.
Atoboi.
Anatoboa kwenda wapi mtoto wa Mudi? Na mimi namnaye yule. Na nataka nikamuulize ngao ya Mkwakwani Tanga libeba bebeaje. Na hivi askari inaenda kudanga linaelekea Warabuni. Niambieni likirudi tukutane ngao ya jamii. Nitalidunda lile mimi nakwambia. Na kwenda kumpelekea pia kifurufunda atanieleza mimi kwa nini Tanzania iliitwa Tanzania na mnalo mimi. Kwa tuambie sasa hivi wananchi tunakwenda kwa, unajua kimya, watu wanauliza mbona Yanga kwenye usajili yuko kimya? Sisi bwana tujampa thank you mchezaji hata moja. Ila siku ya Jumatatu tunakwenda kudondosha kihama. Watoto wa Mudi Suaga na sajili wanasema tunafanya usajili mpaka Afrika inatetemeka. Mimi nikiaga makamajoe kule hakuna kikombe kinachotikisika ndani. Sasa Jumatatu watu tunakwenda, yani kama Yanga akitangaza mchezaji tunanyanyua tunasema yes yes yes, tunakwenda kutangaza ubingwa tena mara 31. Ila
Kwa nini wameenda kudanga na sio kuweka kambi?
oh, unajua unavyosema kwamba mdangaji, unajua mdangaji anakwenda anarudi yeye kama yeye. Alafu tukutana kwenye ligi tunajipigia tu. Katika misimu mitatu ambayo nimetangaza kombe la Golden Leaf. Jamani, mtoto mmoja aliweka kambi wapi? Aliweka kambi Uturuki na nani? Shoga yake Azamu yule mfunga madishi. Uongo jamani. Tulipokutana kwenye ligi nikawa najidufuria 5-2, uongo jamani. Kwa hiyo sasa unaona mimi nimeweka kambi Cape Town pale. Nimetulia sina mbambamba. Yaani mimi nawasubiria na wazungu mtoto pamoja atakapoteremka wajandebe wanaporudi. Naambia mmeshamaliza kudanga, mmemaliza kudanga, tukutane ngao ya jamii. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi ngao ya jamii ni mwezi wa 8 tarehe 8. Ila uwanja na wapi hawajataja. Ila wakitaja tumwambie ni mtoto wa Mudi namsubiri uwanja wa ndege pale. Kwambia sisi hapa ni mtoto wa Mudi alikuwa na mimi nimeingia, mtoto wa Mudi kakurupuka amekataa kuja kuingia. Sasa niwaambie katika Tanzania hii kila kombe linaloanzishwa hata kama halina jina sisi tunabeba, ili mradi kulikomoa toto la Mudi. Sasa waambieni hao nani safari, waambieni kwamba pombe hii wanasema kunywa kwa kunywa kistaarabu, ukinywa sana kama bia inavyojieleza ina nembo mbili, ina nyumba na mti. Ukinywa kidogo unaenda kulala ndani ya nyumba, ukinywa sana unalala chini ya mti. Sasa unaona sasa, kwa hiyo nimeshachukua gudulia lita 4 kwa walevi hawa tayari.
Wao wamelala wapi?
Sasa hivi naona nimeenda kuwalaza nje, nimechukua pombe nimewatoa nje, wamelala nje. Kwa hiyo tuambie safari yale makelele naona yameshaisha sasa. Alafu na nyinyi, alafu kocha msaidizi mwisho Ngasa. Alafu Ngasa alikuwa wapi? Sasa alikuwa anacheza Yanga mwaka msimu miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona kinyago tulichochonga sisi wenyewe kije kitutishe. Na mimi nilikuwa nimepanda na majani nimetulia kule. Nikasema wale wanaotupigia kelele anasema anakwenda kutufunga Yanga 3. Mbona wachezaji wenyewe mbona mimi siwaoni nakuja kuangalia? Nakuta walevi watupu. Unaona sasa kilichomkuta. Mimi napiga pia kifuru fumbi, natembeza kifuru fumbi mpaka kwenye ulaka. Kwa hiyo tuambie kwa sasa hivi leo tarehe ngapi? Tarehe 29. Kwa hiyo kesho Jumapili tunalala tunajidai. Wakubwa kule na kombe la ligi kuu pamoja na FA, watoto na kombe hili la walevi, tuwanyang'anya pombe. Kuna msemo mmoja anasema ukitaka kujua nguvu za mlevi mwaga pombe yake. Baba mimi sijamwaga pombe, mbona sijaona nguvu za mlevi huko ndani? Nimewatonga tonga sasa hivi na ulipanda na majoe. Kesho tunapumzika kama wana Jumapili. Sasa Jumatatu tarehe 1 tunaanza sasa kushusha makombora ya kwenda kugombea ndoa ya ligi kuu pamoja na FA. Waambieni watoto wa Mudi chama. Yaani kitambulisho Jumatatu tunaenda kusimika bango pale makao makuu. Dube tunaenda tunasimika bango kule wapi kule Chamazi kule.
Umesafisha njia katika upande wa usajili na fununu kuhusiana na Dube. Huko unalizungumzia kuhusiana swala.
Mle ndio tushamalizaga kitambo. Yaani ukisikia kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu basi ni Dube. Yaani ukisikia kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu. Sasa sisi wauzaji wa supu, sasa Dube tunamfananisha na mbuzi. Yule long time ago. Piga mahesabu Azam hajacheza. Dube hajacheza mechi ngapi kwa Azam? Wewe mwenyewe ushakubali. Wewe unaona post ya Azam yake afunga madishi jana.
Wanakuambia tunakutakia kila la heri, tunakutakia mafanikio mema. Tunasema mama umewataka. Sasa kule kwa watoto wa Mudi kule, kila siku tunataniaga Chama mzimu wao ule. Waambieni watoto wa Mudi, Chama hataki kuwachezea watoto ambao wanakwenda kushiriki kombe la Luza, kombe la watu waliofeli, kombe la shirikisho ambao kocha mwenyewe anashiriki. Kwa hiyo waambieni Chama, I'm coming Dar es Salaam Young African. Sasa msimu ujao hapa na Chama, hapa na Dube, mtoto wa Mudi nisipomwamba 10 mimi sijui mimi.
Atoboi.
Anatoboa kwenda wapi mtoto wa Mudi? Na mimi namnaye yule. Na nataka nikamuulize ngao ya Mkwakwani Tanga libeba bebeaje. Ndio hivi askari naenda kudanga linaelekea Warabuni. Niambieni likirudi tukutane ngao ya jamii. Nitalidunda lile mimi nakwambia. Na kwenda kumpelekea pia kifurufunda atanieleza mimi kwa nini Tanzania ilikuwa Tanzania na mnalo mimi. Kwa tuambie sasa hivi wananchi tunakwenda kwa, unajua kimya, watu wanauliza mbona Yanga kwenye usajili yuko kimya? Sisi bwana tujampa thank you mchezaji hata moja. Ila siku ya Jumatatu tunakwenda kudondosha kihama. Watoto wa Mudi Suaga na sajili wanasema tunafanya usajili mpaka Afrika inatetemeka. Mimi nikiaga makamajoi kule hakuna kikombe kinachotikisika ndani. Sasa Jumatatu watu tunakwenda, yani kama Yanga akitangaza mchezaji tunanyanyua tunasema yes yes yes, tunakwenda kutangaza ubingwa tena mara 31. Ila
Kwa nini wanaenda kudanga na sio kuweka kambi?
oh, unajua ninavyosema kwamba mdangaji, unajua mdangaji anakwenda anarudi yeye kama yeye. Alafu tukutana kwenye ligi tunajipigia tu. Katika misimu mitatu ambayo nimetangaza kombe la Golden Leaf. Jamani, mtoto wa Mudi aliweka kambi wapi? Aliweka kambi Uturuki na nani? Shoga yake Azamu yule mfunga madishi. Uongo jamani. Tulipokutana kwenye ligi nikawa najidufuria 5-2, uongo jamani. Kwa hiyo sasa unaona mimi nimeweka kambi F Town pale. Nimetulia sina mbambamba. Yaani mimi nawasubiria na wazungu mtoto pamoja atakapoteremka wa ndege wanaporudi. Naambia mmeshamaliza kudanga, mmemaliza kudanga, tukutane ngao ya jamii. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi ngao ya jamii ni mwezi wa 8 tarehe 8, ila uwanja na wapi hawajataja. Ila wakitaja tumwambie ni mtoto wa Mudi namsubiri uwanja wa ndege pale. Mwambie sisi mtoto wa Mudi alikuwa mimi nimeingia, mtoto wa Mudi kakurupuka amekataa kuja kuingia. Sasa niwaambie katika Tanzania hii kila kombe linaloanzishwa hata kama halina jina sisi tunabeba, ili mradi kulikomoa toto la Mudi. Sasa waambieni hao nani safari, waambieni kwamba pombe hii wanasema kunywa kwa kunywa kistaarabu, ukinywa sana kama jina inavyojieleza, ina nembo mbili, ina nyumba na mti. Ukinywa kidogo unaenda kulala ndani ya nyumba, ukinywa sana unalala chini ya mti. Sasa unaona sasa, kwa hiyo nimeshachukua gudulia lita 4 kwa walevi hawa tayari.
Wao wamelala wapi?
Sasa hivi naona nimeanza kuwalaza nje, nimechukua pombe nimewatoa nje, wamelala nje. Kwa hiyo tuwaambie safari, yale makelele naona yameshaisha sasa. Alafu na nyinyi, alafu kocha msaidizi mwisho Ngasa. Alafu Ngasa alikuwa wapi? Sasa alikuwa anacheza Yanga mwaka msimu miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona kinyago tulichochonga sisi wenyewe kije kitutishe. Na mimi nilikuwa nimepanda na majani nimetulia kule. Nikasema wale wanaotupigia kelele anasema anakwenda kutufunga Yanga 3. Mbona wachezaji wenyewe mbona mimi siwaoni nakuja kuangalia? Nakuta walevi watupu. Unaona sasa kilichomkuta. Mimi napiga pia kifuru fumbi, natembeza kifuru fumbi mpaka kwenye ulaka. Kwa hiyo tuambie kwa sasa hivi leo tarehe ngapi? Tarehe 29. Kwa hiyo kesho Jumapili tunalala tunajidai. Wakubwa kule na kombe la ligi kuu pamoja na FA, watoto na kombe hili la walevi, tuwanyang'anya pombe. Kuna msemo mmoja anasema ukitaka kujua nguvu za mlevi mwaga pombe yake. Baba mimi sijamwaga pombe, mbona sijaona nguvu za mlevi huko ndani? Nimewatonga tonga sasa hivi na ulipande na majoe. Kesho tunapumzika kama wana Jumapili. Sasa Jumatatu tarehe 1 tunaanza sasa kushusha makombora ya kwenda kugombea ndoa ya ligi kuu pamoja na FA. Waambieni watoto wa Mudi Chama. Wana kitambulisho Jumatatu tunaenda kusimika bango pale makao makuu. Tunaenda tunasimika bango kule wapi?